Imevamiwa, na baya zaidi wamefungiwa mipaka yote, na baya zaidi wakaambiwa watu hakuna kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na mimi leo kupitia khutba hii nataka nikwambieni ndugu zetu wa Falastini, wa Palestina ni miamba. Ukitaka kumjua mwamba wa miambani ni Mpalestina. Zaidi ya miaka 56 anapambana na adui kwa mawe. Israeli inajifanya ina nguvu sana, mpaka sasa hivi imewashindwa vijana wadogo wanaotumia mawe. Kama Israeli ina nguvu, ifungue mipaka, Wapalestina wasaidiwe na watu wapelekewe silaha, kama Israeli haitotokomea katika dunia hii. Wamefungwa mikono, alafu wale wanatumia silaha mbalimbali zilizokuwa nzito kuteketeza watoto wadogo, akina mama, wazee, wanyonge, wagonjwa, wanaomaliza. Alafu wanasema tunapambana na magaidi. Hakika magaidi ni wao. Mwanaume ni yule ambaye anataka mapambano na mwanaume mwenzake uso kwa macho. Hata wewe leo ukifungwa mikono alafu unapigana na mwenzio ngumi, yeye mikono wazi, atakushinda tu. Alafu ni ishara kuonyesha we mnyonge, ndio maana ukasema huyu afungwe ili umpige. Kama wewe kweli ni mwamba, mpambane mtu mbili tu wewe na yeye, kama hawajakutoa knockout. Kitendo kinachofanyika Palestina, ndugu zangu, ni ugaidi wa wazi kabisa. Na sisi waasisi wa nchi hii, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nampigia saluti kama shekhe na muhadhiri wa Kiislamu kwa kuwakataa Wayahudi. Tangia miaka hiyo alikuwa hawakubali Mayahudi, na alikuwa pamoja na Wapalestina, na hajapatapo kuwaunga mkono Mayahudi. Mwalimu Nyerere alikuwa ana utu dhidi ya Wapalestina. Alikuwa ni mtu anajua kipi kinachoendelea. Usiniambie we shekhe wa Kitanzania linakuhusu nini? Nitakwambia mimi ni Muislamu, na Mtume Muhammad anasema Muislamu kwa Muislamu ni kama mwili mmoja, kiungo kikiuma mwili mzima unatakiwa ukose raha na furaha. Mpaka hospitali inayomilikiwa na kanisa walikimbilia watoto na kina mama, wakasema polisi za kivita hospitali hazipigwi. Myahudi alivyokosa huruma akaipiga na hospitali ile. Mrusi alipomvamia Ukraine, jumuiya zote za Ulaya zilimunga mkono na kumhurumia Ukraine, na wanatoa msaada kwake, na wanasema Mrusi ni mvamizi. Wamesahau shoga yao Mwisraeli, Myahudi aliyewavamia Wapalestina na anawaua.